Riche, tunataka leo tuwape nafasi kama ambavyo tulishauriana mwanzo, wasikilizaji wetu nafasi ya kutosha wachambue kidogo na watoe na wao predictions, ndio hivyo itapendeza zaidi.
Niambie ndugu yangu. Yeah.
Lakini hii mechi nani anakufa hii mechi unavyoona mzee wangu? Sisi ni maoni tu ambayo haina uhalisia, sio lazima.
Kwa kila mtu lazima aseme.
Ni kama ambavyo Simba jana wakwenda kwenye press, sio lazima faini utapigwa, but kanuni itafuatwa.
Na usipoingia uwanjani itafuata.
Unaonaje kwa namna ambavyo maandalizi yamekwenda hii mechi, unaonaje Rich Kiza?
Bana. Mechi ngumu sana. Mechi ngumu sana. But this time nafikiri Simba watakuwa wagumu kidogo kwa Yanga kama wataenda uwanjani.
Watakuwa wagumu kidogo.
Yaani watakuwa wagumu kidogo kwa Yanga. Unajua Simba amepoteza michezo minne mfululizo kwenye mashindano yote alivyocheza na Yanga kama unakumbuka vizuri. So sidhani kama Simba atakubali kufungwa mchezo wa tano.
Okay.
Yeah, Simba le.
Manake hapo tayari maana yako ni kwamba wewe game unaiona mnyama anaweza akatoboa.
Yes, naona mnyama kabisa safari hii anaenda kuleta utofauti.
Kamanda Jeff, hii mechi unaionaje leo kaka? Kwa sababu mimi nikiwasikiliza hapa najua hata nafanyaje baadaye.
No, unajua tofauti ya Simba na Yanga kwenye ligi hii sio kubwa.
Okay.
Ni very very minute kwa sababu Yanga ameshinda mechi 25, Simba 26, Simba kashinda 25. Hata hii tofauti ya magoli 10 na kitu, ukiangalia the way ambavyo yamekuja kuja, kwa mfano mechi mbili za mwisho Yanga amefunga magoli 10, Simba kafunga magoli mangapi? Magoli 6 peke yake. Kwa hiyo ni ile advantage ya nini ambacho unafanya dhidi ya timu ambazo ni dhaifu. Kwa mfano kama Simba wasingefanya fanya rotation, there's a good chance na wao wangeweza walau kuikaribia hiyo goal difference. Mahali ambako tofauti itakuja, unajua tunaweza kuzungumza mbinu mara nyingi, lakini it's exaggeration. Mpira unachezwa mara nyingi tofauti sana na kile ambacho tunazungumza, na ndio tunarudi pale pale kwamba basics ni mbili tu, kushambulia na kuzuia. Hakuna nje ya hapo. Kwa hiyo ni mechi ambayo itakuwa na moments zake. Yule ambaye atatengeneza good moments anaweza kuleta tofauti, lakini pia again naamini tofauti inaweza ikaletwa na eneo moja kwamba of late ukiangalia mechi zote za Yanga na ukiangalia mechi zote za Simba utagundua kwamba Simba wanaweza wakawa more prepared kwa sababu wamecheza mechi nyingi ngumu, kuanzia wakati wanacheza nusu fainali kwa mfano ya Confederation, mechi mbili dhidi ya Stellenbosch, mechi mbili dhidi ya Berkane, mechi mbili dhidi ya Singida kwenye FA na kwenye ligi. All of those were tough matches. Na hata kwa opinion zenu hapa, Simba walipata tough challenge kwenye mechi ambayo walifunga goli 5 dhidi ya Kengold, na hata hii waliocheza dhidi ya timu ambayo iko already relegated. Kwa hiyo ukiunganisha na the fact kwamba inawezekana wao ndio wanaitaka mechi zaidi ya mpinzani wao for obvious reasons, kwamba wao ndio wamekuwa wateja kwa karibu misimu mitatu miwili mfululizo, maybe wanaweza wakawa more motivated kuliko wenzao, kwa sababu tofauti ile ya kiufundi ama tofauti ya player quality sio kubwa. Ni tofauti ya mtu mmoja ana asilimia 55, mwingine ana 45, ama mwingine ana 47 na huyu labda ana 53, au huyu ana 51, huyu ana 49. Na very well mechi inaweza ikaisha kwa sare pia, kwa sababu sio kikombe, ni mechi ya ligi.
Kwa wewe unaangusha, kwa ulivyoongea umeangusha sare hii mechi.
No, siamini katika sare. I believe Simba wana a slight advantage ya kushinda kwa sababu they are more prepared na
Simba win. Simba win.
wamejengeka zaidi kwa sababu ya kucheza kwenye mechi ngumu kuliko Yanga katika mechi ngumu.
Okay. Simba win, si ndio?
Simba anashinda, yes.
All right. Ashraf. Vipi Simba win draw ama Yanga win draw? Nataka nitoke hapa nikatandike mkeka.
Kuelekea mechi ya leo, Yanga ni bora kuliko Simba. Kwa hiyo obvious mimi naamini kwamba Yanga anaenda kushinda hiyo mechi, but ikitokea amefungwa maana yake ndo maajabu ya mpira yale ambayo tunayozungumzia, lakini to me
Yanga anaenda kushinda eh.
Yani Yanga win.
naamini Yanga ni bora na
Yanga win.
yes, Yanga win.
Usimalizie karatasi.
No, yani natoa na reason.
Kaka unanimalizia karatasi.
Karatasi maelezo mengi.
Okay, Yanga win. Mimi naamini Yanga anashinda.
Yanga George Magunga. Yanga win, Yanga draw ama Simba win, Simba ngoma draw hii.
Au mechi haichezwi.
Umekariri option.
Au mechi haipo hii.
Noma sana.
Mi napata ugumu kutabiri matokeo kiukweli. Labda uende kwa Evans.
Lakini no, prediction zipo kwa experts.
Yeah.
Hata wenzetu huko baada Hayo yote mliokuwa mnachambua ndio
Ndo anatengeneza kwa sababu kwa
prediction na ambayo sio ndo kitakachotokea. Yaani ukisema Yanga win, mimi nitasema au Simba win, baadaye ikatokea tofauti, wala kuna shida. Haionyeshi sijui wewe ulikuwa upande huo. According to namna ambavyo uliona hizo takwimu, current match, mechi tano za mwisho unazo, mtu alivyokuwa na create nafasi, unaona no, naona both team to score. Be fair brother. Nani anashinda hii mechi?
Ila wewe umeweka option ni tatu tu. Kushinda au kusare na kufungwa kwa mtu mwingine.
Lakini hamna neno kama unaweza dhani kunaweza ukatoa prediction nyingine ambayo as long as ni prediction.
GG.
Sawa.
GG natoa.
GG.
Nenda kwenye hiyo.
Okay.
Lakini bana hiyo sijapenda hiyo.
Jana no.
Hiyo hajanipa raha hiyo.
Hiyo hatujaitaka.
Yani unajua GG mtu anaweza kapigwa 5-1 hapo.
Kuna kitu Magunga anakwepa
Okay, sema win and GG itakuwa imekaa proper.
No, yani iwe ni Simba anashinda, Yanga anashinda au draw.
au sare.
All right.
Au hiyo option yenye magoli mengi zaidi.
Ame skip swali. Ana skip swali.
Hebu nenda kwa Evans utarudi tena.
Kaka.
Lakini lazima useme kaka.
Yeah.
Nani Evans, wewe unaonaje bwana? Wewe umenyooka mzee wangu.
Young Africans anashinda.
Yanga anashinda hii.
Simple and clear. Yes.
Ubingwa anachukua yani kiufupi.
Akishinda si ubingwa.
Shinda si ubingwa wenyewe.
Kamanda amejibu tayari?
Ashajibu.
Amesemaje?
Mnyama anashinda.
Mbona kama unategemea wenzako wanachojibu?
Hapana, nimeuliza.
Unategemea haya.
Kaka, wewe majibu unayo bwana.
No, nimeuliza.
Hebu jibu watu.
Unatupotezea muda.
Bwana tu nataka tushike simu za watu hapa.
Bana, mimi kweli napata ugumu sana.
Sio kwamba majibu anayo.
Sema bwana.
Magunga, wewe si umechambua mechi? Sisi tumezungumza hapa kwamba Simba ndio inaongoza kwa kuhold possession, lakini Yanga ni wazuri kwenye turnovers.
Na Yanga wako kwenye
Hasa katika mazingira hayo, mpaka hapo hujapata kujua nani
nani ana
Aya, draw.
ambaye anaenda kushinda.
draw. Hii ngoma draw. All right. Mimi bwana, kwa nilivyoona maandalizi ya huu mchezo. Maandalizi tu, mimi sija kwa kweli kusema ukweli hizo turnovers mimi sijazifuatilia, lakini kwa maandalizi tu ya huu mchezo
Ya huu mchezo. Ndio hizi. Na wewe tunakupa assignment
naona Yanga ana advantage
ya kushinda.
Okay.
ya kushinda mchezo.
So mimi na kamanda tumempa Simba.
Okay,
Watu wawili, watatu wameipa Yanga.
Wawili. Ya watatu ya.
watatu ameiweka sare.
Mmoja ameenda na draw. Okay.
But anyway, tukutane baada ya dakika.
Tukutane baada ya dabi usiku na kesho asubuhi hapa.
Tupe namba za simu watu sasa tuzungumze, na ukipiga simu hapa twende kwenye hoja ya msingi. Unataka kuchangia vizuri, kama wewe hutaki kuchambua unataka kuchangia tu, mwingine unaipenda tu timu yako, basi sema leo tunashinda. Kama unataka kuchambua kidogo, takupa nafasi utoe mtazamo wako na utoe prediction yako. Leo ni siku yenu hapa, ni dabi ya Kariakoo kati ya Simba na Yanga. Mechi hii ipo, hakuna taarifa iliyotoka yoyote mpya kama mechi haipo. Mechi ipo. Rich Kiza, namba zipo eh?
Yeah.
Watu wapige simu.
Watu wapige simu hapo.
Tutajie namba.
0777 76 44.
Ndiyo.
Hebu nitaje vizuri. Mbona kama sioni? Mashabiki wa Yanga na Simba mnanifanyaje tena? 0777 64 44 46. Sijui nielezwe.
Rudia tena.
0777 64 44 46.
Ndiyo. Ndiyo. Piga simu.
Chambua.
Niwashe hapa.
Juma hujatuchambulia mechi lakini.
No, mimi sichambui. Si ndo nimetabiri tu.
Mbona umetabiri sasa?
Si ndo ukianza kuchambua ndo Pablo atakwambia. Heshimu majukumu ya mwenzio. Haya bwana. Kwenye laini ya simu hapa Rich, twende na huyu.
Hello, mambo vipi?
Halo.
Habari ya asubuhi.
Safi kwema.
Kwema, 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 kwema. Karibu sana.
Asante, naitwa Muhammad kutoka Hale.
Ndio.
Mimi prediction yangu leo
Usijisikilize sasa.
Usijisikilize.
nampa
Punguza sauti ya redio yako huko Hale Tanga, sio?
ndio Hale Tanga.
Haya, karibu.
Mimi prediction yangu leo nampa Yanga anashinda goli 2-0.
2-0.
Ndio.
Haya, asante sana.
Asante.
Asante sana. Mdau kutoka Hale Tanga pale.
Hale Tanga.
Hujawahi kufika pale?
Na sija kufika.
Okay.
Kuna nini ba?
Machungwa. Bwana.
Kwa nini usina nini nyingine?
Hii nyingine haifanyi kazi. Evans kwenye line ya simu eh? Halo? Okay. Piga tena simu hapa, namba umetajiwa. Alafu twende.
Mbona watu hawachambui?
Chambueni leo, tumewapa nafasi ya kuchambua. Tumewapa nafasi ya kuchambua. Tasoma na message hapa. Watu mbona wamefanyaje hapa?
Kana nani?
Huyu ni nani?
Kuna mtu amemuuliza Ashrafu, ina maana Simba kumfunga Yanga ni maajabu ya mpira eh?
Kwenye football kuna favorite, alafu kuna hiyo timu ukishaanza kuiona kwamba ni favorite kwenye ilikuwa imezima eh?
Rudia tena, mic ilikuwa imezimwa. Kwenye football?
Kwenye football wanapoenda kucheza watu wawili, kuna mmoja anaonekana ana asilimia kubwa ambaye ni favorite, ambaye kwangu mimi ni Yanga.
Favorites zaidi.
Unaelewa, na nilikuwa fact.
Kwa Simba kushinda ni maajabu ya mpira.
Sasa kama bora ambaye tunaamini kwamba anatakiwa kwenda kushinda kifungo, si ndio hayo maajabu ya mpira?
Okay, safi.
Kwa hiyo kufungwa Yanga inawezekana.
Hapo. Sawa sawa.
Sijui unaelewa?
Umeeleweka. Karibu sana.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.